Kama mwananchi ako na 0% interest, mwanasiasa ako na 60%, Muhindi ako na 40%. My friend, there is no way mwanasiasa atakuja kutetea mwananchi ambaye anapokea pesa kidogo. Ndio maana wanachukua hawa watu wa Uganda, wanachukua wa Burundi, wanachukua wa Rwanda, wanafanya hapa kazi wakilipwa pesa kidogo. My friend, let me tell you that wewe Muhindi, wewe Atwoli, wewe jamaa mwenye uko kwa serikali, wewe mwenye unatumia wa jamaa for 60%, time yako inakuja, haitakaa sana, ya kwamba Wakenya wanakukujia. Wakenya wamechukua ID, wanakukujia wewe Atwoli, wanakukujia wewe Ruto, wanakukujia wewe Muhindi. Nataka nimalizie kwa mambo ya comrades. Comrades wako wanaumia sana. Unapata ya kwamba mtu anafanya kozi kubwa kubwa anapewa help ndogo sana, HELB loan, watu wanaumia. My friend, unapatia mtoto anafanya medicine and surgery, unampatia loan ambayo ni kidogo sana. Kuenda attachment peke yake is very expensive kama hujaenda class. Kununuliwa nguo za kuenda kuingia katika hospitali, kuingia attachment is a lot of money. My friend, I want to tell you that those people in the Ministry of Education, tafadhali mshughulikie wanafunzi. Those people in the offices of help, mshughulikie, muweze kushughulikia wanafunzi. My friend, nataka kumalizia ya kwamba, my friend, hii Kenya tunakuja kuinyorosha, hatuogopi, tunakuja kuinyorosha bwana. Asanteni sana. Kura kwa Richard Wafula Kimilili, Member of Parliament.